Okay, watu wa cryptocurrency na watu wa wote ambao mnataka kuifanya biashara ya cryptocurrency, biashara ya pesa ya kidigitali, teknolojia mpya kabisa hii ambayo inaenda kuiteka dunia. Nawakumbusha tu kitu kimoja kabla sijaendelea, lengo nililofanya nirekodi hii video ni kwamba teknolojia ya blockchain ya utumizi wa pesa za kidigitali ambazo hii inasimamiwa na teknolojia ya blockchain, ikiwa ina support mfumo wa uhifadhi wa pesa kwa mfumo wa kielektroniki, yani electronic wallet, yani unakuwa na pesa ambayo sio ya makaratasi wala sio ya shilingi shilingi hivi, lakini unakuwa unanunua kitu unauza kwa kutumia wallet za kwenye mtandao. Huu ni mfumo ambao ni lazima uje uiteke dunia na uje ufanye kazi duniani kote na utumiwe duniani kote. Kwa hiyo taka usitaki, labda uwe babu sasa hivi. Kama we ni babu, pengine tunasema usipate hiyo opportunity ya kuja kuiona hichi kitu, lakini utake usitake, huu mfumo lazima uwepo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba mpaka huu mfumo unaenda kuikamata dunia, basi na sisi tushatoka kimaisha. Na nisiwafiche, pesa ya kidigitali au hii teknolojia ya blockchain inaleta mafanikio makubwa sana na itakuja kuleta mafanikio makubwa sana. Na mwaka huu, kuanzia tu mwaka huu mpaka miaka miwili ijayo, kuna watu mtakuwa mnasikia stories za watu ambao wanafanya makubwa sana kupitia hii pesa ya kidigitali. Itawatoa wengi na wengi watakuwa mamilionea. Sasa nilitaka niwaoneshe kitu kimoja. Sisi tumeanza kufanya mining ya coin ya Bram kupitia nini? Kupitia hii Telegram, ambayo Telegram hii ni application. Kama ukija hapo unaiona Telegram hii hapa. Hii ni application inamilikiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hizi coin ambazo tunafanya mining yake hapa Telegram sio wamiliki wa hii Telegram, ila isipokuwa wamekuwa hosted kufanya nini? Kufanya au kuweka biashara zao pale, kwamba watu wengi waitumie ile pale Telegram kufanya nini? Kuchimba zile coin na jiongezee point ili kujitengenezea mafanikio. Kwa hiyo kitu hapo ambacho nataka kukwambia, hakikisha unafanya ufanyavyo, fanya mambo yaliyo sawa, usije ukafungiwa hii kwenye Telegram, usije ukafungiwa account. Wanasema kukubani, wasije wakakubani, kwa sababu Telegram siku hizi wanabani sana watu kutokana na matukio na matendo ambayo wanafanya. Mojawapo kati ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha wewe wakakubani, kwa sababu kwanza kumbuka, wakikubani ni kwamba umepoteza kila kitu ambacho ulikuwa nacho, na mara nyingi wakikubani basi huna uwezo tena wa kulog in kwa kutumia zile taarifa ulizokuwa nazo. Kwa hiyo itabidi utengeneze account nyingine. Kwa hiyo unaanza tena upya. Kama kuna programs zilikuwa zimefikia mwishoni, watu watakula hela, wewe utakuwa ulifanya kazi bure. Kwa hiyo sasa kukiepuka hicho kitu, fanya vitu ambavyo vitakufanya wasikubani au wasikufungia hapa Telegram, ili kulinda asset zako, kulinda utajiri wako, kulinda mali zako. Kwa mfano kama mimi hapa naonesha, ukija hapa kwa mfano, moja kati ya sababu zinazo zikapelekea wakakufungia, moja wapo ni swala la kuwatumia tumia watu message kwenye private inbox, yani unawaambia unaenda kuwachatisha chatisha bila sababu za msingi, yani unaenda tu kumchatisha mtu, akikuripoti umekwisha. Pia swala lingine ni kutumatuma linki kwenye magrupu za vitu vyako, kutumatuma linki ni vitu vya kuviepuka sana. Kutuma tuma linki zisizo na msingi ni vitu vya kuepuka. Kwa hiyo wewe kama ukipata nani yako, chukua linki yako katume kwenye sehemu zingine, ila usitumetume linki. Kitu kingine, kama utaingia Telegram ukapata nafasi ya kuingia kwenye magrupu, kwa mfano group moja wapo kama mimi nipo ili labda nunua vitu Tanzania, nauza vitu Tanzania, epuka wale wamiliki wa Telegram, yani yule mmiliki wa group, admin, sijui nani, kumfatafata inbox unaanza kumtumia tumia message sijui ni nini. Wale pale ni shida sana, wanaweza kusababisha kufungiwa, si ndio? Kwa hiyo kama unataka kumtafuta mtu kupitia group, labda muwasiliane kwa usalama wako, mwambie tu chat me up, tufanye mawasiliano au tu chat, then hata kutafuta mtafanya mawasiliano. Hiyo itakuwa haina shida na ni salama kwako kabisa. Kwa hiyo ninataka kushare na ninyi kuhusu hilo swala. Tuwe makini sana na akaunti yetu ya Telegram. Huku sasa ndo mali zetu zinahamia, utajiri wetu na njia na pamoja na mipango yetu ya mafanikio imeshaanza huku Telegram. Okay,